Yeah. Bwana ndugu yangu bwana,
Ndio.
jana bwana katika ile juzi ile nilisema nitakuja kuzungumza kuendelea na kitu nilisema,
Ehe.
Ndio, ndio.
Sahihi.
lakini kwa bahati mbaya jana tulishindwa kupata kwa sababu kulikuwa kuna ugeni humu ndani na tukaheshimu ugeni humu ndani.
Ya.
Mm.
Sahihi kabisa.
Lakini mambo nafikiri mmeyaona, umeyaona.
Mm.
Hii naifananisha na yupo mzee mmoja alinipaga historia, aliniambia alikwenda bwana mmoja ni kiziwi afu pia bubu, yani
Eh?
Mm.
asikii afu pia aongei.
Mm.
Akaenda hospitali nzuri kuelezea matatizo yake, anaumwa nini. Kwa hiyo akamshika dokta mkono, ambe dokta, mimi naumwa.
Mm.
Sawa nzuri.
Mm.
Kwa hiyo dokta afushika mkono hivi, unaumwa wapi? Ikabidi dokta sasa ukamate mkono ule mgonjwa, mkono kama hivi, afu aanze kumbonyeza kila sehemu.
Mm. Mm.
Kwa anambonyeza, naumwa hapa, jamaa pia kelele, unaumwa hapa, yani kila alipomgusa naumwa hapa, unaumwa hapa, jamaa pia kelele. Kumbe kutamaki jamaa anaumwa kidole, na yeye akanatumia kidole kumbonyezea kwenye pande zote za mwili.
Ah. Ndo. Kumbe ndo akikibonyezea ndo kinauma kidole.
Ndio kinauma kile kidole. Kwa hiyo ndicho ambacho kinachoendelea Simba Sports Club.
Eh?
Yes, yeah. Yaani wanaumwa kidole alafu wanatumia kubonyezea mwili mzima.
Mm.
Kwa hiyo anaona mwili mzima unaumwa, kumbe ni kidole tu.
Ni maumivu tu, kumbe ni kidole. Shida ni kidole tu.
Lakini sasa ndio
Ah.
Kidole mama. Kidole.
kinatumika kutafuta sehemu inayouma.
Sasa kile kidole inatumika kutafuta sehemu inayouma.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri?
Sahihi.
Kumbe maumivu yako hapa. Sasa wasipopata akili mkule, wasiposhtuka, nakwambia mkule, I say watadidimia vibaya mno.
Mm.
Mimi nakwambia, na hili jambo mimi nakwambia kweli, hili jambo hakuna mtu mwingine wa kulitibu hili jambo.
Eh?
Mm.
Mkisema muachie viongozi wenyewe ndio walitibu hili jambo, haitotibika. Hili jambo wa kulitibu ni mashabiki wenyewe.
Kwenye timu yao wenyewe.
Wanatibuje sasa?
Ehe.
Wanatibuje?
Yes, kwa sababu sasa hivi inatakiwa ni muda wa kuungana, muungane kama mashabiki. Msikubali kutumika, ni baadhi watumike watetee UPUMBAVU, baadhi mseme kwenye haki.
Mm. Mm.
Natakiwa wote mwe jambo hili moja, sababu lengo ni kupata ushindi kwa ajili ya Simba Sports Club.
Moja. Mm.
Simba inahitaji mabadiliko. Mimi siingii katika mabadiliko sio ya katiba, mimi nusu ya mambo.
Mm.
Mabadiliko ya kiutawala. Brother, wana utawala wa long time.
Mm.
Eh?
Sasa hivi tupo nyakati mpya. Kaka, Mwenyezi Mungu kila mtume alimleta kutokana na nyakati jinsi zilivyo.
Yeah.
Alikuwa anaangalia zama hizi nimlete mtu, yani mtume wa namna gani ndio alikuwa anamleta.
Mm.
Mitume haikufanana, yani eti utawala wa Adamu eti ndio vile vile kama alivyokuja kutawala mtume.
Mm.
Hapana, haikuwa hivyo. Alikuja kutawala Muhammad, haikuwa hivyo, wala kutawala Isa, ilikuwa ni tofauti kwenye category tofauti kutokana na watu jinsi walivyo. Sasa uongozi wa Simba Sports Club, nashindia msumari kabisa, maana hizi vichi kodi, wanaongoza kutoka, yani wanaongoza watu ambao yani wanataka kuongoza timu kwa zama zilizopita.
Mm.
Yaani wanataka kuongoza kizamani.
Zamani yani. Unaandika tu kwenye gazeti Simba yashusha Raiza kwenye gazeti zamani, na utampa habari Maulidi Kitenge atatangaza Simba Sports Club wataleta Raiza, shughuli imeisha hapo.
Eh.
Sasa hivi zama ishabadilika, mambo hadharani.
Raiza ndo Iriza.
Iliza
Mm.
Iliza.
Bora ulivyomwahi.
Kabisa Raiza mchezaji kitu gani?
Maana limekaa kaa jina la mtu.
Tabu ya Iza nimechanganyikiwa, mimi nielewe Iliza.
Eh, eh.
Unafahamu vizuri bwana? Ile. Sasa hivi zama zimebadilika. Kile unachokisema watu wanakihifadhi.
Sema ni Raiza mzuri.
Wanakipa muda.
Mm.
Mm.
Ushafahamu vizuri? Sasa hivi ni zama za ukweli.
Sahihi.
Yaani sasa hivi unaposema jambo brother, watu wanahifadhi, wanakukumbusha baadaye.
Na uwazi.
Sasa bado wapo kwenye mentality ile kwamba kama wanaamini mashabiki ya sasa hivi wengi ni mazwa. Sio mazwa.
Mm.
Sasa hivi kuna wajanja ndani yake. Yaani sasa hivi ukipima sasa hivi katika 100% kati ya mazwa na wajanja, basi wajanja wako asilimia kubwa kuliko mazwa.
Sahihi.
Sasa lazima wabadilike, na kubadilika shida kubwa hicho kidole wanachokitumia kutafutia maumivu kwenye mwili, wanapiga kelele kila wakati, ndio takiwa kiondoshwe.
Ndio kitibiwe, na hakuna tiba nyingine zaidi ya kuondoa hao waliokuwepo, yaani kwa nusura ya klabu. Hao waliokuwepo hao hawafai tena kuwepo, natakiwa wapishe tu, la sivyo ukiona wanang'ang'ania basi kuna maslahi wanayapata, ndio maana hawawezi kufanyaje kuondoka. Lakini kama
Sio kwamba wanaipenda Simba yao, wanataka waitumikie.
brother, ukiipenda timu ndio kama alivyofanya Mshindo Msolla mfano wake. Yanga ilikuwa na, unajua mifano, chukua hii wala usiende mbali. Yanga tuliona miaka 4 alipitia shida ile, si ndio? Mshindo Msolla akawa mwenyekiti wa Yanga. Akasema mmoja kukaa hapa, lengo nisaidie tu Yanga. Sitaki kung'ang'ania, ning'ang'ania yangu, ajiseme Zuzubali. Basi baada ya kuja GSM wakataka kurudi wale, wewe unajua vizuri historia ya Yanga, kurudi wale wazee, wale watu wa zamani wale, enzi ya Manji wale wenyewe wale wakumeta Juma Mbaa.
Wenyewe wale wenyewe wale.
Ushapata ile Juma Mbaa wale. Kutaka kurudi wakaona kuna kigingi pale kipo. Yaani mtukati huku kuna Mshindo Msolla, huku mtukati huku kuna sema kabila kuna engineer.
Makalebela. Sawa.
GSM akaa ingiliki, yani mpunga wake hautafuniki. Ikabidi wakajenga mizengwe kwamba GSM hafai. Sio kama hafai, sio engineer hafai, sio kama hafai. Ona kuna kigingi. GSM ikabidi aseme kama mumtaki huu na mimi siwezi kufanyaje kubaki kwenye klabu hii.
Kuweka.
Mashabiki sasa wakasema sutanie wewe. Sio kwa njaa tuliyopata miaka 4 Yanga ya bakuli. GSM timu tumekupea utambe nayo, timu yako linga nayo. Fanya vyovyote unavyotaka wewe, hiyo chama tumekuacha wewe. Usimeelewa vizuri hapo? Ndio hicho kinachotokea kifanyike kwa Simba Sports Club.
Kwa kuna kwa mpe muhindi atambe naye.
Sio ampe naniliu, ampe tajiri. Mashabiki watakiwa waangalie. Yaani watafukuza, nakwambia watabadilisha mawigi, lakini kichwa ni kile kile. Mimi nakwambia watamtimua kila mtu pale. Lakini shida haipo kwa makocha wala haipo kwa wachezaji.
Ni kidole.
Mpaka leo hii brother, inawezekana vipi timu moja inakuwa wachezaji wasajiliwa na viongozi zaidi ya 3 mpaka 4?
Sasa hapo mbadilisha toni hapo.
Sio umeelewa vizuri? Hivi mfano wewe mkule uleta wachezaji wako, mimi nileta wachezaji wangu, huyu aleta wachezaji wake, wachezaji wake, wachezaji wake. Tumegombana mimi na wewe. Si naambia tu bana, na naambia bana usifunge leo.
Sina nyoa hao wengine. Sifunge.
Inakuwaje timu hiyo?
Kipa ikipigwa Mbagala Manzese imo huko.
Leo paisha juu.
Dogo! Kumbe mtu kaambiwa kule paisha.
Haya, ujumbe umefika.
Kwa sababu kila mtu ana access ya kuleta mchezaji. Lakini lazima awepo mtu mmoja mwenye maamuzi. Yaani ikitokea shida tunamfesi yeye, ikitokea raha tunampongeza yeye. Ndicho kipo kwa wenzao. Leo hii ikiharibu Yanga tunamfesi nani wewe?
Alikama.
Acha kuingia masiara, watu kwenye serious jua.
Harris.
Mimi, si mimi
Rais wa klabu.
Imeharibu Yanga leo hii, unamfesi nani?
na face yeye.
Rais wa klabu.
Ikifanya vizuri Yanga unampongeza nani?
Rais wa klabu.
Njoo Spora huko.